Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameweza kutoa orodha ya vilabu 30 bora kwa sasa barani Afrika, ambapo orodha hii ni kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, na orodha hii imeweza kutoka baada ya Al Ahly kuutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuifunga Esperance Sportive de Tunis katika mchezo ambao Al Ahly waliweza kubeba ndoo ama kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika kumalizika kupitia CAF, wameweza kutoa orodha ya vilabu 30 bora kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, ambapo tunashuhudia kwa upande wa Tanzania tunajivunia uwepo wa Simba na Yanga Sports Club katika orodha ya vilabu 30 bora kwa sasa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unajivunia uwepo wa Simba na Yanga katika michuano ya CAF, ambapo Simba walishiriki ligi ya mabingwa na kuweza kuzoa point, Yanga nao pia walishiriki ligi ya mabingwa wakaweza kuzoa pointi. Like video yetu, alafu tuenda kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani kati ya Simba ama Yanga, ama kama kuna klabu nyingine unaishabikia, comment katika comment section hapo ili tuende sawa. Sasa kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 30 kwa ubora barani Afrika ni Kaizer Chiefs kutokea Afrika Kusini, ambapo Kaizer Chiefs wana pointi 10, ambapo pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 30. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 29 kwa ubora barani Afrika ni Stade Malien ya pale nchini Mali, ambapo Stade Malien wana pointi 10 zinazowafanya kukamata nafasi ya 29. Klabu inayokamata nafasi ya 28 kwa ubora barani Afrika ni Abu Salim, klabu kutokea nchini Libya, ambapo kwa upande mwingine Abu Salim wana pointi 10. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 28 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 27 kwa ubora barani Afrika ni FC Nouadhibou, klabu kutokea katika nchi ya Mauritania, ambapo FC Nouadhibou wana pointi 10.5, ambapo pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 27 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 26 kwa ubora barani Afrika ni Coton Sport kutokea nchini Kameruni, ambapo Coton Sport wana pointi 11.5. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 26 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 25 kwa ubora barani Afrika ni Marumo Gallants kutokea Afrika Kusini, ambapo Marumo Gallants wana pointi 12. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 25 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 24 kwa ubora barani Afrika ni Future Football Club kutokea nchini Misri, ambapo Future wana pointi 12. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 24 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 23 kwa ubora barani Afrika ni SS Setif, klabu kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo SS Setif wana pointi 14. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 23 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 22 kwa ubora barani Afrika ni Dream Football Club kutokea katika nchi ya Ghana, ambapo Dream wana pointi 15 zinazowafanya kukamata nafasi ya 22 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 21 kwa ubora barani Afrika ni Orlando Pirates, klabu kutokea Afrika Kusini, ambapo Orlando wana pointi 16. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 21 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 20 kwa ubora barani Afrika ni Etoile du Sahel, klabu kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo Etoile Sportive du Sahel wana pointi 16 zinazowafanya kukamata nafasi ya 20. Klabu inayokamata nafasi ya 19 kwa ubora barani Afrika ni Horoya Athletic Club kutokea Guinea, ambapo Horoya wana pointi 18. Pointi hizi moja kwa moja zinawafanya kukamata nafasi ya 19.
Klabu inayokamata nafasi ya 18 ni Rivers United kutokea nchini Nigeria, ambapo Rivers wana pointi 18 zinazowafanya kukamata nafasi ya 18 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 17 kwa ubora barani Afrika ni JS Kabylie kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo JS Kabylie wana pointi 22. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 17 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 16 kwa ubora barani Afrika ni Al Hilal Omdurman, klabu kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo Al Hilal wana pointi 25. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 16 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika ni Pyramids Football Club kutokea katika nchi ya Misri, ambapo Pyramids wana pointi 29 zinawafanya kukamata nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 kwa ubora barani Afrika ni ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo ASEC Mimosas wana pointi 30. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 14 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika ni Young Africans ama Yanga, timu ya wananchi kutokea nchini Tanzania, ambapo Yanga kwa kipindi cha miaka miwili hii wameupiga mwingi kuanzia kombe la shirikisho, walicheza fainali msimu wa mwaka 2022 2023, bila kusahau Young Africans wametoka kucheza robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Kwa hiyo wameweza kujikusanyia pointi nyingi na pointi ambazo wamefikisha ni pointi 31 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika. Lakini ukiachana na Yanga kukamata nafasi ya 13, klabu inayokamata nafasi ya 12 kwa sasa kwa ubora barani Afrika ni Raja Club Athletic ama Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo Raja wana pointi 35. Klabu inayokamata nafasi ya 11 kwa ubora barani Afrika ni USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo USM Alger wana pointi 36. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika ni CR Belouizdad, klabu kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo CR wana pointi 37 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika ni TP Englebert Mazembe, klabu kutokea DR Congo, ambapo TP Mazembe wana pointi 38 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika ni Atletico Petro de Luanda, klabu kutokea katika nchi ya Angola, ambapo klabu hii ina pointi 39. Pointi hizi zinaifanya Luanda kukamata nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika ni Simba Sports Club, mnyama mkali kutokea nchini Tanzania, ambapo Simba kwa kipindi cha miaka 5 wamekuwa na kiwango bora sana katika michuano ya CAF na kuweza kujikusanyia pointi. Kwa hiyo pointi ambazo Simba wamefikisha mpaka sasa ni pointi 39 zinazowafanya kukamata nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika ni RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo Berkane ni wana fainali wa kombe la shirikisho lakini waliweza kufungwa na Zamalek. RS Berkane wana pointi 42 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika ni Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri, ambapo Zamalek ni bingwa wa kombe la shirikisho msimu huu ambapo walimfunga RS Berkane. Kwa hiyo tunaona Zamalek wana pointi 48 wakiwa katika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, ambapo Masandawana hawa wana pointi 54 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4. Na ikumbukwe Mamelodi Sundowns ni mabingwa wa kombe la African Super League, kombe jipya ambalo limeanzishwa na CAF sambamba na FIFA. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo Wydad wana pointi 60 wakiwa katika nafasi ya 3. Klabu inayokamata nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika ni klabu ya Esperance de Tunis, klabu ambayo imetoka kucheza fainali ya kombe la klabu bingwa dhidi ya Al Ahly, lakini waliweza kupoteza kwa kufungwa bao moja, lakini waliweza kujikusanyia alama mpaka pale ambapo walifika katika hatua ya fainali. Kwa hiyo kwa sasa Esperance ni klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika wakiwa na pointi 61. Klabu inayokamata nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika ni Al Ahly bingwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo alimfunga Esperance msimu huu. Tunashuhudia Al Ahly wana pointi 87 wakiwa katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya vilabu 30 bora kwa sasa barani Afrika, mnyama Simba akiwa katika top 10 akikamata nafasi ya 7, na Simba ni klabu namba 1 ukanda wa Afrika Mashariki. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba ni klabu namba 1 ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wanaopiga mwingi kweli kweli, huku mnyama Yanga akiwa ni klabu namba 2 kwa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini Afrika Mashariki na Kati Young Africans wapo katika nafasi ya 3 kwa sababu nafasi ya pili ni TP Englebert Mazembe, huku Simba akiwa katika nafasi ya kwanza. Tuambie eneo la comment kutokana na viwango hivi ambavyo vimeweza kutolewa na CAF. Wewe kama Mtanzania una lipi la kujivunia kuhusiana na hiki ambacho kinaonyeshwa na Simba na Yanga katika michuano ya CAF? Je, kwa upande wako ni mshabiki wa klabu gani? Tunachokusihi tu kama bado hujasubscribe, hebu subscribe kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp, Facebook huko, ili wanamichezo wote waweze kuvifahamu vile vilabu 30 bora kwa sasa mara baada ya michuano ya CAF kumalizika.